Kutoka Target Mbezi Beach, Dar es Salaam. Hii ni kazi yangu. Nakwambia hivi, mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Unajua ni nini hii? Karibu sana kwenye kipindi cha kazi yangu kutoka hapa Msasa Online, Msasa Media. Ni kipindi ambacho kinazungumzia kazi mbalimbali. Of course tunapita kwenye watu ambao wana fani tofauti tofauti. Inawezekana akawa ni mpishi, inawezekana akawa ni mtu ambaye anafanya kazi garage, inawezekana akawa ni fundi wa kujenga nyumba na kadhalika. So huwa tunazungumza na watu mbalimbali kutoka kwenye fani tofauti tofauti. Leo hii tumeamua kudondoka kwa mpishi, lakini kabla ya kwenda moja kwa moja kuanza kipindi, naomba nikupe fact ya mpishi na kusafirisha mpaka Dubai. Kule Dubai, of course, tunakutana na mpishi maarufu sana duniani anaitwa Nusret. Hapa nataka kukuonyesha tu uthamani wa kazi ya mpishi. Oh, jamaa ni mpishi lakini anatengeneza mamilioni ya pesa, kwa sababu ukifuatilia tu Instagram yake ana wafuasi zaidi ya milioni 30. So unaweza kuona ni kwa namna gani amejizolea maarufu kwa sababu ya kazi ya upishi. Mastaa mbalimbali wanakwenda kula chakula kwake, kina Messi mchezaji wa mpira huyu, lakini pia Pogba na wengine wengi. Lakini hata wabongo pia wamewahi kwenda kula chakula kwake. Moja kati ya mastaa ambao wamekwenda kule ni pamoja na Ben Pol, lakini pia bila kumsahau Dogo Janja. Of course unaweza kuona uthamani wa kazi hii ya mpishi na namna watu ambavyo wanatengeneza pesa. Sasa leo niko na mpishi Chef Tiko kutoka hapa Target. Tutakwenda kuzungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na kazi ya upishi. Inawezekana uko unachukulia poa kazi ya upishi, lakini mimi nakwambia usichukulie poa, watu wanatengeneza pesa. Tuenzetu pamoja tukaone nini ambacho kitajiri. Lakini pia unataka kujua ni chakula gani atapika, basi usijali, tuenzetu tukaone sasa hivi. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, nyuma ya kamera anaitwa Nasolo Tanzania. Of course, tuenzetu sasa. Na mtazamaji wa Msasa Online, Msasa Media, tumeingia jikoni sasa kama ambavyo nimekwisha kuambia hapo awali kwa ajili ya kutazama kazi hii ya pishi. Tuko na Chef Tiko. Mambo vipi Tiko?
Fresh ese.
Bwana, pole na kazi, lakini pia hongera pia kwa kazi hii ya upishi. Naona tunachakalika chakalika kwa ajili ya kuandaa madikodiko hapa. Leo tunaandaa nini kwanza?
Bana, leo tunaandaa makange ya kuku na wali.
Okay. Safi kabisa. Tiko, kazi ya upishi ulianza lini? Lakini pia tunataka tufahamu ni kipaji tu ama uliingia darasani kwa ajili ya kuongeza maarifa zaidi juu ya kazi hii ya upishi?
Kazi ya upishi bwana, mwanzo ilikuwa kama kitu ambacho nakipenda na nilianza bado nikiwa shuleni na shule ya msingi, lakini baadaye kwa sababu ni kitu nakipenda nikaamua niingie darasani ili kuongeza ujuzi zaidi.
Okay, kuna utofauti gani? Mimi naweza nikapika chai pale, naweza nikatengeneza ugali, nikapika na dagaa zangu safi kabisa. Lakini kuna utofauti gani kati ya mimi ambaye napika tu kwa uzoefu ama nilivyojifunza tu kwa natural, lakini pia na wewe ambaye umeingia darasani kwa ajili ya kupata maarifa zaidi?
Kupika bwana, kila mtu anajua. Lakini sasa na mtu kusoma, tunaenda kidogo shuleni ili kuongeza ujuzi. Kwa hiyo utofauti upo, kwa sababu ukiingia darasani kuna utofauti kidogo. Ni sasa tuna mtu ambaye hajasoma na aliyesoma. Kwa hiyo kuna utofauti mtu anayepika kawaida na mtu ambaye ameingia darasani.
Utofauti upo sehemu gani? Vitu gani hasa vinakuwa tofauti katika hili?
Utofauti upo kwa sababu kwenye kupika kuna sheria. Kwa hiyo mtu kama hajaingia darasani unaweza ukachanganya viungo ambavyo havitakiwi kupikia kitu hicho. Lakini ukiingia darasani unajifunza kwamba hiki kitu kinatumika kwenye kitu fulani. Hiyo ndio utofauti.
Kumbe naweza nikawa naweka nyanya lakini sipasi kuweka katika hicho kitu.
Yes, hiyo ndio.
Lakini pia kiafya hapo pia inachangiaje? Unapata maarifa kwamba hichi kiafya kinatakiwa kupikwa hivi na hivi na hivi.
Yeah, na pia hiyo ndio la msingi zaidi, kwa sababu pia kila chakula huwa kina faida zake na hasara zake. Kwa hiyo unaposomea unajua kwamba hiki chakula kina faida hizi na hasara zake hizi hapa. Hiyo ndio inakuwa kidogo tofauti, kwa sababu mtu mwingine anapika tu, labda unaweza kupika kumbe hutaki kuweka mafuta kwenye chakula fulani, au kuweka mafuta mengi itakuwa sio nzuri kiafya. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yetu.
Okay, kuna utofauti mkubwa sana katika swala zima la kuchukulia thamani kitu. Mtu akiwaza kazi ya upishi, anaweza hii kazi vipi? Mtu anaenda kusomea upishi na nini na nini. Hebu tupe uthamani wa hii kazi kama fursa ambayo mtu akiipata anaweza akatengeneza pesa nzuri, akapata mafanikio makubwa, na tofauti na watu ambao wanachukulia poa kazi hii.
Na watu wengi huwa hasa wenye elimu kidogo ambayo labda utandawazi. Kazi ya upishi bwana ni kazi kama kazi nyingine na inalipa sana. Mimi nina watu wengi ambao nawafahamu wamelisha familia zao na familia zao zinaishi vizuri kwa sababu ya kazi hii ya upishi. Lakini sema tu kwa sababu hakijawa kitu ambacho watu wengi wanakifanya au inachukulia kama upishi ni kitu ambacho, kwa sababu kupika kila mtu anajua, kwa hiyo hawachukulii kama upishi ni kazi. Lakini bana, upishi ni kama kazi zingine, ni kama kazi zingine na inalipa vizuri tu. Na kuna wengine wanakuta wameajiriwa lakini hawalipwi vizuri kama.
Umefanya kazi hii kwa muda gani sasa toka umeanza, lakini pia umepata mafanikio gani tukianza hapo?
Upishi nilianza muda, lakini kama kazi nilianza 2017 ambapo niliamua kuacha kazi. Kuna sehemu niliajiriwa, nikaamua kuacha kazi, nikaamua niingie kwenye upishi rasmi. Kwa 2017 ndo nimeingia kwenye upishi rasmi, na mafanikio yaliyonipa, unajua mafanikio watu huwa tunahesabu sana mafanikio kwamba mtu awe na hela, magari na nini, lakini mimi mafanikio yaliyonipa tofauti na hizo vitu vingine, watu. Yaani imenikutanisha na watu wengi sana ambao sikutegemea ningeweza kukutana nao. Kwa hiyo ndo mafanikio yangu ya kwanza yalionipata, nakutana na watu wengi wa aina tofauti tofauti. Hivyo wenye wazifa ya.
Kwenye wazifa.
Hivyo vingine vinakuja, lakini nakutana na watu wengi wenye wazifa ambao wanaweza kunisaidia ninapokwama.
Of course, mtazamaji, kama ambavyo nilikuwa nimekujuza mwanzoni hasa kuhusiana na issue nzima ya swala la upishi, kwamba kuna mpishi kule Dubai anaitwa Nusret, anatengeneza pesa nyingi sana na pia anakutana na watu mashuhuri wengi, na tumepata mfano halisi sasa kutoka kwa Tiko hapa hapa Tanzania, naye pia imemsaidia kukutana na watu wengi mashuhuri na kadhalika. Mbali na kupika labda kwenye migahawa mikubwa, kwenye mahoteli makubwa, labda kuna taasisi gani ambazo huwa unazifikia pia kwenda kuwatayarishia chakula na hii pia imekufungulia fursa kubwa?
Okay, mimi tofauti na kupika kwenye hoteli, nimejibrandi kama mpishi personal chef, kwamba ni mpishi nayepika sehemu yoyote. Kwa hiyo tofauti na kupika kwenye migahawa, huwa natafuta watu wakiwa na shughuli zao, wakiwa na sherehe za nyumbani, huwa naenda kupika, ambayo hiyo pia inanisaidia kukuza kipaji changu hiki cha kupika.
Niliwahi kupata stori zako kwamba uliwahi kwenda kupika bungeni, kwenye bunge, yani kwa wabunge. Hii vipi? Hebu tupe udambu udambu hapo kwenye hilo.
Kuna kipindi fulani nilikaa Dodoma. Actually sikupika bungeni, lakini nilikuwa natafutwa sana na wabunge kwa ajili ya kwenda kuwapikia. Kwa kila weekend nyingi sana za wabunge nilikuwa napika, nazunguka kwenye nyumba zao binafsi kupika kwa ajili ya familia zao.
Na walikuwa wanapokea vipi? Yaani mtu anaweza akala akatamani tena atarudi kesho. Mapokezi yalikuwaje?
Yaani watu walikuwa hawachoki kuniita. Yaani ilikuwa kila baada ya muda fulani, kila weekend actually, unakuta mara nyingine sasa mpaka nashindwa weekend moja naenda nyumba zaidi ya 4 kwa sababu wote walikuwa wanataka huduma hizo. La ili kufanya huduma sasa iwe bora zaidi nikaweka idadi maalum, kwa sababu unakuta mara nyingine unafanya sehemu nyingi lakini unachoka sasa, kwenye kuchoka unatoa kitu sio bora. Yeah.
Ya, sasa unajibrand vipi? Watu wanafanya kitu lakini bado hawajajua namna ya kujibrand. Wewe kwa namna yako unafanya nini ili uwe mfano kwa wapishi wengine pia ambao pengine ndo wanaibuka? Wewe tayari umeshapata nafasi, umeanza kujulikana na unapika sehemu mbalimbali. Nini hasa njia ambayo unaweza kujibrand kuwafikia watu wengi zaidi?
I say mimi natumia sana mitandao ya kijamii sana.
Na imekusaidiaje?
Yaani hiyo imenisaidia sana watu kunifahamu na watu kuniamini, hasa picha. Watanzania, sio Watanzania, duniani kote bana, picha ndio zinazouza. Kwa hiyo huwa najitahidi sana nikipika chakula changu napata picha nzuri na share kwenye mitandao ya kijamii, ili mradi tu kiwafikia watu wengi. Niko tayari hata sometimes kulipia sponsors zile za Instagram ili mradi tu nipate ile idadi kubwa ya watu kuniona.
Kuna watu wanachukulia poa sana mitandao ya kijamii. Hii kwenye swala zima la kufikia masoko makubwa ama masoko mengi ina faida gani? Unamwambia mtu nini anayechukulia poa hii?
Aisee, sichukulie poa mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii bana, nimekuja kugundua inafika mbali sana, kwa sababu watu siku hizi hatusomi magazeti. Vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika zamani havitumiki tena. Kwa hiyo watu wako sana kwenye mitandao. Na hii inadhihirika tu, juzi tu hapa imetokea tafrani hii ya mitandao ya data, watu wamelalamika sana. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba watu wanatumia sana mitandao ya kijamii. Kwa hiyo bwana, watu ambao hawajapata fursa, mimi nawashauri sehemu kubwa ya kujibrand ni kwenye mitandao ya kijamii. Huko kutawasaidia sana na watafikia mbali malengo yao.
Okay, mbali na hapa umeshapika hapa nini sasa, expectations zako, malengo yako kwa miaka michache baadaye unajiona wapi mbali baada ya kipindi fulani, ama yale malengo yako ambayo umejiwekea kufika mbali zaidi?
Malengo nilijiwekea bwana, mimi nitadili na fani hii, lakini ndani ya miaka ijayo najiona mbali sana. Kama kuna mpishi mmoja maarufu sana anaitwa Gordon Ramsay, yule jamaa ndo nayemwangalia sana. Yule jamaa bwana ni mpishi ameanza zamani sana, lakini sasa hivi ana mafanikio makubwa sana. Ana chuo cha upishi, ana TV show zake za mambo ya upishi. Kwa hiyo na mimi najiona huko baada ya muda fulani kwamba nitamiliki labda TV show kadhaa zinazohusiana na upishi, kuwa na college ya kufundisha watu kupika.
Yes.
Okay, wakati unapika kitu gani hasa ambacho kinaweza kikakuweka tension zaidi ukiwa unasikiliza mziki ama ukiwa unafikiria, yani kitu gani hasa ambacho kinakuhamasisha zaidi wakati unapika?
Kitu ambacho mimi kinanilazimisha zaidi ni mlio wa chakula. Yaani unavyopika chakula, zile sound zinazotoka. Hicho ndio kinachonipa mimi niwe nazingatia zaidi kwenye msosi. Huwa sauti za nje sizisikii kabisa, na deal na chakula kwa hicho. Yes, yeah. Napenda ile sauti za sound za chakula. Kwamba hapo ndo nagundua sasa chakula changu kinaiva.
Okay.
Yes.
Na mtazamaji, tumetoka kuzungumza hapo mengi kuhusiana na kazi nzima ya upishi, na mpaka sasa hivi ndio upishi inakwenda kukamilika ili basi tuweze kwenda kuenjoy msosi mtamu. Kama ilivyokuwa tumesema, tupika wali pamoja na makange ya kuku. Bana, tunatisha sana. Cha mwisho kabisa ambacho natamani kumwambia mtazamaji saizi wa Msasa Online ambaye anakutazama wakati huu, nini hasa Tiko kutoka kwako?
Yes. Bana, mimi napenda kuwashukuru kwanza kwa kunifikia, lakini napenda tena kuwaalika watu kunifuatilia kwenye social media na sehemu zangu ninazofanyia kazi, kwa sababu huwa sikai sehemu moja. Kwa hiyo na migawa kadhaa ambayo huwa na kuwepo. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sio hapa tu, wawepo na kwingine ambapo ninapokuwa kila siku, na waendelee kusupport kazi yangu ya upishi. Yes.
Naam, mtazamaji, tulikuwa hivyo, tutakuonyesha kidogo tu namna itakavyokuwa imepambika pale kwenye sahani, alafu tutamaliza. Asante sana kwa kutazama. Hii inaitwa Msasa Online, nyuma ya kamera alikuwa ni Nasolo Tanzania, mimi naitwa Godson Mbilinyi. Asante sana, tukutane wakati mwingine hapa hapa Msasa Online. Usisahau kusubscribe, lakini pia hakikisha pia unatembelea mitandao yetu ya kijamii, Facebook tupo, Instagram tupo, habari saa 24. Kote huko tunaweka habari kila wakati kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Asante mpaka wakati mwingine. Hii ni kazi yangu. Bye bye.